Watanzania wajiepushe na vurugu. Watanzania wasikubali kutumika, wasikubali kutumiwa, wasifanywe kuwa ni ngazi au ndio red carpet ya kuendea Ikulu hata kwa njia ambazo zisizofaa. Kwa kila mmoja aone hatari ya uvunjifu wa amani ambayo ikivunjika ni kama yai likikuanguka mkononi, yai likikuanguka mkononi. Tuangalie wenzetu ambao mayai yao yameanguka mkononi. Tazama Syria, tazama Yemen, sehemu ya Yemen, tazama Libya, tazama sehemu ya Lubnan na nchi nyingine mbalimbali ambazo mayai yao yamewaanguka mkononi, tabu wanayoipata.
Wale watakapoona viashiria vya kuleta vurugu, wameambiwa kutunza usalama, kutunza amani. Ni wadau muhimu sana, na wanalazimika kutumia nguvu ili kuhakikisha amani inakuwepo. Sasa watakukamata wewe, watakushughulikia wewe kama wewe binafsi, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Sasa ukitiwa ndani, kwa taarifa ya kwako, utaona wale waliokuhamasisha wala hawana shughuli na wewe. Hata saizi wako watu wengine wameshatiwa ndani, na wale waliokuwa na washabikia hawawaoni hata wakishughulika nao.
Viongozi wetu wa Tume ya Uchaguzi tungeomba wawe makini, wasimamizi wazuri watakaofanya wahusika ambao wanaweza kuwa chanzo cha kuharibika kwa amani waridhike na hali ambayo imefanyika.
Katika Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha mambo yasiyomuhusu. Swala la ulinzi wa kura sio lako, ni suala la watu waliohusika. Wagombea wana nafasi zao kupita kwenye vituo, waachieni hao. Mawakala, wagombea wana mawakala kwenye vyama, kila kituo kuna wakala wa kila mgombea, wapo hao ndio waliolinda kura. Kwa hiyo wewe ambaye raia eti ukiambiwa uje kulinda kura, wewe unakuja kuvuruga amani.
Kama viongozi wa dini, basi tukemee vitu hivyo, lakini tusije tukaingia katika mitego hiyo, na hasa vijana wetu pia wasije wakaingia katika mitego hiyo ya kuleta uvunjifu wa amani katika nchi hii. Tumekuwa na amani kwa muda wa miaka mingi na sasa tuko katika amani.
Tunajua wazi kwamba yako maneno yanayotumika, ziko kauli zinazotolewa na baadhi ya viongozi, na hususan katika kutumia rasilimali hii ya vijana ili kuweza kufikisha malengo yao. Niwaombe vijana, tusikubali kuwa vyanzo vya matatizo katika kuharibu na kuvunja amani ya nchi yetu kwa sababu ya maslahi ya watu fulani.
Amani huleta maendeleo, mgogoro huzaa au hudumaza maendeleo. Kwa tutambue kwamba kama taifa tuna wajibu wa kuweza kuilinda amani na kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi siku ya kesho.